Yes, DJ asante. Ya, na kwenye blue corner namleta kwenu Nicolas Manoma. DJ, lete Nicolas Manoma. DJ, lete Nicolas Manoma. DJ. Haya, referee anazungumza na mabondia. Referee anazungumza na mabondia. Pambano la raundi 4 kati ya Bakari Kibiki kwenye red corner na blue corner Nicolas Manoma. Safi kabisa, raundi ya kwanza ya mchezo, mchezo wa raundi 4, tunakwenda vyema kabisa. Raundi ya kwanza ya mchezo inamalizika. Raundi ya kwanza ya mchezo inamalizika, mchezo wa raundi 4.
Ya kati ya Bakari Kibiki kwenye red corner na blue corner Nicolas Manoma. Mambo yanakwenda vyema kabisa. Niwakumbushe tu ya T3 leo wametuletea shughuli kubwa kabisa. T3 Sport Promotion wametuletea kazi kubwa, na ndio leo usiku mkubwa kabisa tuko hapa ya. Okay. Wasaidizi tutoke nje ya ulingo. Wasaidizi tutoke nje ya ulingo, raundi ya pili ya mchezo. Wasaidizi tutoke nje ya ulingo, raundi ya pili ya mchezo. Yes, raundi ya pili ya mchezo imemalizika. Raundi ya pili ya mchezo imemalizika, mchezo wa raundi nne kati ya Bakari Kibiki kwenye red corner na blue corner Nicolas Manoma. Ya mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Niwakumbushe tu tuko na mheshimiwa mbunge ya mbunge wa Mbeya mjini, Mheshimiwa Patrick Mwalulenge yuko humu ndani, lakini pia niwaambie tu yuko mdau wa michezo mkubwa kabisa Dr. Osman Kiloloma yuko humu ndani. Safi kabisa, tunakwenda vizuri. Ya, mambo yanakwenda safi kabisa. Second out, wasaidizi tutoke nje ya ulingo, round ya tatu ya mchezo. Wasaidizi toka nje ya ulingo, round ya tatu ya mchezo, mchezo wa round.
Tatu ya mchezo unamalizika, mchezo wa raundi nne kati ya Bakari Kibiki kwenye red corner na blue corner Nicolas Manoma. Tunasubiri raundi moja ya mwisho tucheze. Yes, matokeo yametufikia. Mshindi kwa dakika ya pili na sekunde 19 ni kutokea kwenye red.